Baba, 1 hour. Mimi mada yangu itakuwa tofauti na member mwenye amekuwa kwa floor. As in, ukisikia bado mtu anaongea mambo watu wa Mount Kenya inafaa peleke madhara pimwa akili yake. Kwa nini nasema kitu kama hii? Sisi haja yetu kubwa tuchukue kura, Ruto aende nyumbani. Na ni kitu aibu kuja mbele ya media unasema ati watu wa Kikuyu hawakufanya nini? Oh, wafai wakiwa kwa serikali. Ningependa kuuliza tu Wakenya swali simple. Oh, Kenyatta amekuwa kuongozi, tuliona venye Kenya ilikuwa. Kibaki akakuwa, tuliona venye Kenya ilikuwa. Uhuru amekuwa, tukaona. Aya, Ruto akaingia, watu wanaumia zaidi. So mimi maoni yangu kama Moses, heri basi Wakikuyu wakuwe kwa serikali.
Yes. Hiyo ndio tunasema hiyo.
Kwa nini mimi nasema kitu kama hii? Wakati Uhuru amekuwa kwa serikali, mumeona tu venye serikali ilikuwa. Haya, Ruto akaingia, shida tupu. Sasa Ruto ameingia kwa serikali, aenda nyanyase Wakikuyu, na ni mjanja, anagonga huyu, anagonga huyu, ndio wasielewane. So, William Samoei, watu wa Mount Kenya, William Samoei ni mtu smart kwa akili, lakini mambo ya ukabila tuachane nayo. Ukabila tupeleki mahali. Hata ukishika microphone Kikuyu, Jaluo, Kikuyu, Jaluo. Hiyo ni sasa ya Jacaranda. Hiyo ni sasa ya Jacaranda. Tuongee tu ukweli. Hiyo ni sasa hapa ya Jacaranda. Amuka asubuhi, enda utafute kazi.